Naulizaje? Bibi ya mtu unamshika dakika 5 ukimsalimia. Ni salamu gani hiyo? Kama unataka kusalimia yeye, unanisalimia mimi kwanza. Salamu.
Sauti ya Benson Wanjau almaarufu Mzee Ojwang ambaye Wakenya sasa wataikosa. Mzee Ojwang aliyekuwa na umri wa miaka 78 alifariki jana katika hospitali ya Kenyatta ambapo alipelekwa na familia yake baada ya kulalama siku ya Jumamosi kuwa alikuwa na maumivu ya mapafu na tumbo. Hii leo asubuhi, waigizaji, jamaa na marafiki wakifika nyumbani kwake katika mtaa wa Jamaa kutoa risala za rambirambi.
Kasema hakuna maneno kwa vile hiyo ni mambo ya Mungu. Hata wakati ule alikuwa mgonjwa sana, hakukufa, lakini siku yake ilikuwa imefika.
Mwigizaji mwenza Mary Khavere almaarufu Mama Kayai akijawa na huzuni tele, kwani wawili hao walikuwa wakiigiza pamoja kwa muda mrefu kama bwana na bibi.
Ni nini mbaya kwani?
Hakuna kitu mbaya.
Ulikuwa unaongea na nani?
Sikuwa nikiongea, nilikuwa na kwa unafikiri nilikuwa nikisema na mtu?
Yeye ndio kama baba. Kitu tulikuwa tunafanya, ukikosana mwenzako yeye ndiye anakuja na anawapatanisha. Na ndio unaona tumekaa pamoja kwa muda wa more than 20 years bila kukosana, bila watu kuenda hivi hivi.
Maanake wakati mwingine unaweza kuwa na mashida zako, umuite umueleze. Sasa yeye badala ya kuambia vile utatatua matatizo anaanza kukuchekesha. Unaona hata ile matatizo ulikuwa nayo sasa hata unaisahau, unaanza kufuatilia zile vichekesho anakuchekesha.
Rais Uhuru Kenyatta pia ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Mzee Ojwang, huku Wakenya wengi wakisema kuwa watamkosa.
Tumemwochi kwa siku mingi na ni mzee tutamisi. Na tutamisi kuona mzee wa aina hiyo, hatujui kama atapatikana mzee kama huyo.
Vipindi zao zilikuwa za mafunzo, kama ungechukua maanani ungejifunza kitu.
Mzee Ojwang aligonga vichwa vya habari hivi majuzi alipoitaka serikali imsaidie kupata matibabu baada ya jicho lake moja kupoteza uwezo wa kuona na pia kushindwa kutembea. Mzee Ojwang aliweza kupata matibabu na kurejea nyumbani. Mzee Ojwang amemwacha mjane na watoto wawili.
Tuingie ndani basi.
Mimi sitaki kuingia. Nataka kusema hapa hapa kwa sababu nataka pesa.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.